Picha. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake, maana kama si yeye labda leo tusingekuwa hapa. Na kuna wenzetu wengi walitamani leo wawe na sisi, kwa namna moja ama nyingine walishindwa kufika hapa. Kwa hiyo shukrani kwa Mwenyezi Mungu ziwe za dhati kutoka kwenye mioyo yetu kwa kutuwezesha kufika na kumaliza swala letu salama. Mimi ni mtumwa wenu, ni mtumishi wenu. Tulikuwa kwenye kampeni, kuna maneno mengi ya kujinadi, ya kujifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yale yalikuwa katika kuomba kura. Mimi na nyinyi sasa tuna jukumu moja la kwenda kujenga chama. Sawa sawa? Tunakwenda kuvunja kwanza kambi zote. Wale waliokuwa wa Sempoli, waliokuwa wa Oliver, hao sio wa Oliver wala wa Sempoli, hao ni wa Chadema Korogwe Vijijini. Kama kuna mtu alichomekwa kwenye uongozi agombee ili tu mambo yaende yaende, huyo ajue ameingia choo cha kike kama ni mwanaume. Kwa sababu kazi tuliyokabidhiwa sio kazi lele mama. Mzee wangu Sempoli namheshimu sana. Mimi nikiri mzee wangu Sempoli hatujai kupishana hata sehemu moja mahala popote, kama papo anaweza akasema. Sijai kumtukana wala kumkosea adabu. Yanayoendelea hizi ni mbilinge mbilinge za kisiasa, sawa sawa. Lakini wote tunakubali kwamba mzee Sempoli amefanya kazi kubwa sana kwenye jimbo hili. Sawa sawa. Naomba tumpe maua yake. Mimi kwa dhati ya moyo wangu najua kabisa dada yangu Ruth amefanya kazi kubwa na siwezi kuibeza. Naomba naye tumpongeze. Hawa watu wote kushindwa uchaguzi leo hatujawapoteza. Mheshimiwa Nziku nao amefanya kazi kubwa sana kwenye jimbo hili. Naomba naye tumpongeze. Hawa watu kushindwa uchaguzi leo hatujawapoteza. Ni sawa sawa ametoka namba 9 uwanjani akaingia namba 10. Sawa, timu ni hiyo, mechi ni hiyo, wote tunataka ushindi. Mimi kama mwenyekiti nitajua namna ya kushirikiana na waliopita na ambao hapa hawapo. Cha msingi ni kwamba Korogwe iende ikafanye vizuri kwenye tasnia ya siasa kwenye mkoa wa Tanga, Kaskazini na Tanzania kwa ujumla. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, katika shukrani zangu niwashukuru sana. Mimi nimefurahi kwa sababu unapokuwa na ndoto alafu unaikalia, unajua unaididimiza, lakini ukijitokeza. Mimi sio mara kwanza kusimama hapa. Mara ya kwanza kusimama na dada yangu Aminata hapa 2020 kugombea kura za maoni ubunge, alinichapa. Hey, hamkuwepo kwani? Hamjiona nikishindwa? Lakini sikuondoka, nilienda Mazinde nikajenga chama, nikawa diwani, nikagombea udiwani, maisha mengine akaenda. Lakini leo nimerudi kwa mara ya pili, nimechapa mtu tena. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanakwenda yani huwezi kuwa pale pale siku zote. Mungu anaangalia dhamira yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, najua wengi mmetoka mbali. Basi ninaomba baada ya kikao hiki nibaki na wale viongozi walioteuliwa wapya dakika moja, tuwekane sawa misingi tunaendaje, lakini pia na wale wanaomaliza muda wao tuzungumze kidogo. Baada ya hapo nitawaruhusu. Kwa hiyo pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mdogo wangu huyu hapa nani Joku, kwa dada yangu nani Zainabu Mudhiri Ashirafu, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Tanga. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kaka yangu hapa Jonathan Baweje, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Tanga, kwa kusimamia zoezi letu hili vizuri. Nyinyi kuna kitu kimoja hamjajua na sijakisema kwenye kampeni. Wakati napewa namba ya kumtafuta huyu kijana, nikaambiwa bwana kuna Joku amekuja kule Korogwe Vijijini. Mnamsaidiaje? Vingine hatusemi. Labda tunasema kwa sababu tumeshinda. Nikampigia simu nikamuuliza, kijana kuna shida gani? Aliniambia changamoto anazokutana nazo. Bwana huku kadi hazijalipiwa. Uongo bwana. Bwana huku kuna hiki, kuna hivi. Na mimi nilikuwa namsaidia, tunaenda, tunaenda. Amefanya vizuri kwa wakati wake, kwa eneo lake. Naye pia tumpongeze huyu Joku, tumpe makofi yake. Kwa sababu tumeshawahi kuwa na majoku wengine na walifia njiani, hatukufika mwisho. Hili zoezi la GF lilifia katikati. Sasa kwa nini huyu ametufikisha mpaka kwenye kilele cha uchaguzi? Tusimshukuru. Na leo mimi namuona kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nimemuona tulikuwa Kilole, nini Kilole Mtonga kwenye usaili. Na leo namuona hapa kijana amesimama hapa. Kwa hiyo namshukuru sana, ametupelekea jimbo letu vizuri. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, sina la ziada. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote, wote mbarikiwe mpaka mshangae. Lakini majukumu hili moja, La kuhakikisha Korogwe Vijijini inashinda serikali za mitaa kwa yale maeneo ambayo hayana mapingamizi. Yale maeneo ya mapingamizi tutasaidiana namna ya kujaza zile fomu kama muda bado na mna mawasiliano na watu wa kule, lakini pia tuendelee kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Haya tunayofanya hapa ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu